Fedha haramu na ugaidi duniani ni mambo ambayo yanarudisha nyuma nchi zetu. Mambo haya yanafanyika dunia nzima. Kinachofanyika hapa, nchi zetu 18 zimekutana leo baada ya mkutano mawaziri, na ina nafasi kubwa ya kuzungumzia mambo muhimu katika mapambano haya dhidi ya biashara ya fedha za haramu pamoja na ugaidi. Lakini la msingi ni kwamba tuna kazi kubwa na nilichokielezea kwamba ni kushikamana nchi zote, kuweka mipango madhubuti kuhakikisha sote kwa pamoja tunapambana na mambo haya. Nikaelezea umuhimu wa maandalizi ya nchi yetu ya Tanzania, uzoefu wetu mipango tunapanga, lakini taasisi tulizoziunda bara na Zanzibar za mapambano ya rushwa, ugaidi na mambo mengine yote ambayo fedha nyingi zinakosekana katika mambo haya. Laitani tungefanya jitihada kama nilivyosema, nchi zote kwa pamoja tukaongeza nguvu, basi fedha hizi ambazo tunazihitajia zingesaidia sana kujenga nchi zetu. Kwa hivyo jumuiya yetu ina kazi kubwa. Mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa mikutano 16 iliyomalizika, lakini kubwa zaidi safari hii nchi yetu Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano, imechukua dhamana sasa ya wenyeviti ya kuendesha jumuiya. Lakini nchi yetu ipata heshima kubwa sana, ndio secretariat ya makao makuu ya nchi zote hizi ambazo zinapambana na fedha, biashara haramu na wananchi watuunge mkono.
Labda swali la mwisho, Mheshimiwa Rais, umezungumzia Tanzania jitihada iliyochukua katika kuweka sheria ngumu katika swala. Labda unalizungumzaje kuhusu swala hizi za sheria ambazo unahisi zinapaswa kuigwa na nchi hizi katika upande wetu wa Tanzania?
Nimesema sheria zote tuliounda sisi zaidi kuliko sheria 8 au 9 sasa. Sisi tumeanza na wenzetu wengine vile wamefanya, lakini kuunda sheria moja sasa kuzisimamia na kuzitekeleza, ile law enforcement ndio jambo ambalo lazima tuchangamkie. Kuna kuoneana muhali na kuoneana haya, watu wanaogopa kusema ukweli wanaojua, wakiyajua wanaambiwa ndio mtoe ushahidi, mbona wanapiga chenga. Sasa hayasaidii, lazima tuwe wote tuna kauli moja, anaojua atoe ushahidi, atahifadhiwa, na tukifanya hivyo basi tutapambana kwa pamoja sote. Kwa hivyo ni mambo yetu sote, na sheria zipo, sheria zipo. Hata mahakama maalum imeundwa na Rais Magufuli kipindi kifupi kilichopita kusimamia mambo haya. Hii ni ishara kwamba nchi yetu hayapendi mambo haya.
Ulizungumzia swala pia watu ikiwezekana hata mali zitaifishwe baada ya kuonekana kwamba na wapelekwe mahakamani.
Ndio, exactly. Sasa mali si yao, wanapata kwa njia za hadaa, wanaibaiba. Sasa sheria ikipatikana nataifisha. Mambo mangapi shataifisha nchi Tanzania hapa tangu wakati wa Baba Taifa na Mzee Karume mpaka leo, itaifishwe tu, maana si haki yake. Anafanya ulaghai.
Asante sana.